Taarifa zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba kumekuwa na unabii mkubwa ambao unaendelea kuishi na kama kawaida utaendelea kudumu ndani ya taifa letu la Tanzania tokea uasisi, lakini pia tokea Tanzania iweze kupata uhuru na watu wote kuweza kuwa na haki kabisa ya kuchagua na kuendelea kuwa kwenye utawala ambao wanahisi utakuwa ni sahihi. Ni kwamba vyama pinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ndio kimekuwa ni chama kinachotaka unabii huo uweze kufa, ni kwamba tunaamini kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiweza kusaidizana na makamu John Heche, ni kwamba unabii ambao wanataka iweze kufikia hatua ni kwamba Chama cha Mapinduzi kiweze kuondoka kwenye utawala bora kabisa ambao umekuwa zaidi ya miaka 50 na ndani ya taifa la Tanzania. Yani hilo limekuwa ni wazo kubwa, na hiyo ndo sababu kubwa kabisa ya kuandaa kampeni ya No Reform No Election. Lakini kufahamishe moja kati ya mzizi ambao utaendelea kudumu, yani swala ambalo watu wengi watazungumza na hata vyama pinzani vitakuwa vikizungumza na vikitengeneza kampeni tofauti tofauti, lakini unabii ambao umeendelea kuishi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho hivi sasa kinaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan, na ndio maana hata marais wote wa awamu zilizopita pia waliweza kutokea ndani ya chama cha CCM. Yani watu wamekuwa wakimsifia Rais John Joseph Pombe Magufuli, lakini wanashindwa kufahamu na wanasahau kwamba alitokea ndani ya chama cha CCM, na hata viongozi wengine wote waliowahi kupita. Yani leo hii anasifiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia tutamsifia kwa sababu pia uasisi aliyokuwepo nao ilikuwa ni katika chama cha CCM. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba unabii ambao utakaoweza kuendelea kuishi katika taifa la Tanzania ni kwamba chama cha CCM hakiwezi kufa na hakiwezi kuondoka ndani ya madaraka ya taifa la Tanzania, kwa sababu yote kwa yote ni kwamba kila mmoja imekuwa akivutia upande wake. Hata wapinzani ni kwamba wanapambana ili mradi kesho na kesho kutwa na wao pia wavutie katika dola ya upande wao, na ndio maana ni kwamba always imekuwa ni kwamba kiongozi ndo aangaliwe. Yani mfano Tundu Lissu angekuwa na ile switching point ya kuamini kwamba ana uwezo wa kupambana na kuwa ni kiongozi mwenye kufanya mabadiliko, basi ilikuwa akubaliane na kwenda ndani ya chama cha CCM alafu agombanie na apambane kuja kuwa mgombea wa urais wa chama cha CCM ili mradi yeye ndo aje kufanya mabadiliko ya katiba. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza maswali mengi sana kwa wapinzani, na unakuja kupata majibu ni kwamba kila mpinzani anavutia upande wake. Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni lazima ivutie katika upande wao ili mradi dola ihamie kwao ya utawala, na hapo ndo ambako pamekuwa na changamoto na pamekuwa pia na shida kubwa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba endapo makosa yanaweza kafanyika, basi taifa linaweza likaangamia. Lazima tukae na tutafakari kwamba endapo Tundu Lissu angekuwa na nia ya uraisi na kuja kubadilisha katiba ama pia yale yote ambayo amekuwa akiyakosoa, basi ishu ingekuwa ni nyepesi, kwa sababu angeamua kuhamia ndani ya chama cha CCM na kuja kupambana kuwa mgombea urais kwa mwaka ambao pengine ungekuwa tayari umeshaweza kumfaa. Lakini cha ajabu amekuwa akiendelea kuinsisti ni kwamba chama cha CCM kiweze kuondoka kwenye utawala. Ikumbukwe tokea uasisi na mizizi ya taifa la Tanzania, chama cha CCM kimeendelea kuwa ndo strong na kimeendelea kuwa katika mzizi wa taifa la Tanzania, na ndio maana mpaka leo hii amani inaendelea kutawala kutokana na mizizi ya watu walioweza kushikilia chama cha CCM. Kwa hiyo ni swala ambalo ni lazima tukubali kwamba yani kitendo cha kulazimisha yani taifa lichukuliwe na chama pinzani ni kitendo ambacho tunasema ni kama kubashiri, ama unaweza ukasema kwamba ni kama tunabeti, je, taifa litaendelea kuwa na amani ama taifa linaweza kuja kuwa na mvurugano? Na always tunaamini kiongozi sio chama, bali kiongozi ni kiongozi. Kwa hiyo ni lazima tukae na tuelewe tu kabisa kwamba yani always chama hakijishiki chenyewe, bali chama kinashikwa na watu. Kwa hiyo all in all ni kwamba ni lazima tukubaliane na uhalisia uliopo, ni kwamba yani CCM acha iendelee kuwa kwenye pinpoint ambayo inaweza ikatengeneza pia watu ambao yani kama leo hii ambao tumekuwa tukiwasifia wa marais walioweza kupita, marehemu John Joseph Magufuli, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marais walioweza kupita, basi ni swala ambalo linawezekana. Lakini sio kusema kwamba chama cha CCM eti Kiweze kuondoka kwenye madaraka ya utawala, na naamini kabisa kwamba yani lengo kubwa ama upambanaji ambao unabidi uendelee ni kuendelea kutafuta viongozi ambao wanaweza kuwa ni wawakilishi vyema kabisa ndani ya taifa la Tanzania. Lakini haya masuala ya kubashiri ama kubeti kuweza kuwapa wapinzani chama cha utawala na kuwapa dola ya utawala ni swala ambalo tunaona kabisa kwamba linaweza likaifanya taifa liweze kuangamia pasipo kujitambua na pasipo kuelewa.